Baada ya kuweza kukamilisha usajili wa mchezaji kutoka nchini Senegali, mchezaji huyu ambaye amewahi kupita kwenye vilabu vya Monastir na Tenerife ya nchini Senegali, ambayo pia mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba Pape Ousmane Sakho aliwahi kucheza, Babacar Sarr. Sasa kumekuwepo na maneno mengi sana ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba sasa Simba inaonekana wana wachezaji 12. Ni mchezaji gani ambaye anaenda kuachwa ili Babacar Sarr aweze kuingia kwenye mfumo? Na taarifa ambazo tumeweza kuzipata kama Kabwema TV ni taarifa ambazo zinasema kwamba mchezaji Aubin Kramo huenda akaondolewa kwenye mfumo wa usajili, lakini hataondolewa kwenye usajili wa klabu ya Simba. Na hii yote inakuja ni kutokana kwamba Aubin Kramo bado hajapona kwa 100% kuweza kuitumikia klabu ya Simba. Kwa hiyo Simba wao wanachotaka kukifanya ni kumwacha Aubin Kramo aweze kuhakikisha amepona kabisa na waje kumtumia kwenye msimu ujao wa 2024 2025 akiwa kamili, kwa sababu Aubin Kramo ni mchezaji ambao Simba hawawezi kukubali kwamba waweze kumwacha kirahisi wakavunja naye mkataba, kwa sababu anaweza ikatokea ile ya Augustine Okrah kuweza kuibukia kwa miamba ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo Simba wanachokifanya wao ni kuhakikisha kwamba Aubin Kramo anakuwa fiti kwa 100%, kwa sababu kama tunavyoona bado kidogo tu msimu wa 2024 2025 kuweza kutamatika mnamo mwezi wa 5. Kwa hiyo wanataka Aubin Kramo apone awe asilimia kubwa. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa Babacar Sarr amechukua nafasi ya Aubin Kramo ndani ya klabu ya Simba. Sasa bado pia kuna usajili ambao unatajwa mwingine ambao Simba watautangaza wa kimataifa. Sasa huo usajili pia tujajua ni mchezaji gani ambaye pia hataweza kupisha nafasi ya mchezaji huyo mwingine ambaye watatarajia kumtambulisha hivi karibuni. Miongoni pia ya usajili nyingine ambazo zimekamilika ni usajili wa wachezaji wazawa Laza Kichasambi, muda wote anaweza akatangazwa kuwa ni mchezaji wa klabu ya Simba, pamoja na Edwin Baruo ambaye pia ni mchezaji kutoka Coastal Union. Ni wachezaji ambao wana vipaji vikubwa. Kwa hiyo kikubwa tu mfuatiliaji wetu ni kuendelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, YouTube, TikTok. Tunapatikana kama Kabwema TV. Sisi tutakuwa wa kwanza kukupa habari ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii.